Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Washukiwa wawili wa kundi haramu la Al-Shabaab wameuawa mjini Mandera na maafisa wa polisi na kusababisha maandamano kutokea mjini humo. Wakazi wanadai kuwa mmoja wa washukiwa hao alikuwa kiongozi wa dini mjini humo. Hata hivyo, kulingana na msemaji wa jeshi la Kenya, Meja Jenerali Emmanuel Chirchir, washukiwa hao wawili walitoka taifa jirani la Somalia na waliuawa baada ya kuvamia maafisa wa polisi na wanajeshi wa Kenya. Washukiwa hao wanadaiwa walikuwa na njama ya kutekeleza mashambulizi ya kigaidi mjini Mandera kabla ya kuuawa. Tukisalia katika masuala ya usalama, swala la kupata vitambulisho miongoni mwa vijana katika kaunti ya Wajir imekuwa changamoto kubwa kwa serikali pamoja na wenyeji. Hii ni kufuatia ongezeko la wakimbizi wanaozidi kumiminika kutoka taifa jirani la Somalia na kusababisha sintofahamu miongoni mwa maafisa wa uhamiaji ambao wanashindwa kutofautisha Wakenya halisi na wakimbizi. Mohamed Mahmud anaarifu.
Pale taifa zima lilipokuwa likisherehekea siku kuu ya Madaraka, maelfu ya vijana mjini Wajir hawakuwa na cha kujivunia miaka 51 baada ya Kenya kupata uhuru, kwani wengi wa vijana hawajapata vitambulisho licha ya kuwa Wakenya halisi.
For the jobs that are available locally, to the extent that they are qualified, we will not make an ID a requirement to employ them.
Ni kaunti inayopakana na taifa jirani la Somalia kwa sehemu kubwa, ambapo wakimbizi huingia kila uchao na vilevile kupakana na taifa la Ethiopia upande wa kaskazini. Suala la ukosefu wa usalama likichangia pakubwa utoaji vitambulisho.
Migrant, what do you call the refugee issues here, that has been used as an excuse to, in a sense, not issue IDs to the local population here.
Idadi kubwa ya wakazi wanaamini kuwa serikali imewatelekeza, hasa kufuatia kupata stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa. KTN ilizungumza na wakazi mjini humu, lakini imedhihirisha kuwa ni suala zito miongoni mwa vijana.
Walete mkakati ya kupigana na hiyo ufisadi, mkakati ya kuharakisha ID na vijana wapate ID haraka.
Vile tunafikiria mambo yetu ingekuwa rahisi. Mpaka wa dakika hii sisi ni kama serikali ya Kenya imetutenga.
Huku idadi kubwa ya vijana wakikosa ajira, imekuwa rahisi kwao kuvutiwa na kulipwa na baadhi tu ya wale wanaoendeleza makundi haramu kama vile Al-Shabaab na kuchangia pakubwa kudorora kwa usalama.
And they're being offered to be paid $500, for instance, just across the border, by these terrorist organizations. You know, what happens? I think those are the issues that we need to address here.
Muhammad Mahmud, KTN Leo.
Tukielekea Mombasa sasa, gavana na seneta wa Mombasa wanaitaka serikali ya taifa kuipa miradi ya maendeleo mjini humo na katika kaunti hiyo kipaumbele kama njia ya kuwapa vijana ajira na kupunguza changamoto za usalama na kuleta maendeleo. Viongozi hao wamezua hoja kuwa ipo njama ya kisiasa kuhujumu miradi ya maendeleo Mombasa na pwani ya Kenya, hali ambayo imefanya vijana kutopata ajira.
Wakithibitisha madai yao, Gavana Hassan Joho na Seneta Hassan Omar wametaja kukwama kwa ujenzi wa barabara mbadala ya Dongo Kundu pamoja na kucheleweshwa kwa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme kwa njia ya gesi eneo hilo kuwa miongoni mwa miradi ambayo imecheleweshwa kimakusudi kwa sababu za siasa.
What happens in terms of all these projects ni zile projects kubwa kubwa tu within the coast or Mombasa for that matter. Mbona standard gauge inkuwa almost immediately? Mbona airport ile expansion mpya inkuwa almost immediately? Why all major infrastructure projects happening so fast in other areas? Why is it that katika hii ya Dongo Kundu LNG it is taking forever just to initiate the infrastructure there?
Mradi ulio na uwezo wa kubuni takriban nafasi 100,000 za ajira kwa vijana, kuvutia wawekezaji wanaotegemea nguvu za umeme, kando na maendeleo mengine makuu katika sekta tofauti tofauti.
I believe it is by design that everybody else katika nchi hii wants us to fail.
I knew that was a $1 billion project. That is what we get from the national government is 4 billion. That is over 80 billion.
Miradi mingine inayotarajiwa kubuni nafasi za ajira ni mradi wa kuzalisha umeme kwa makaa ya mawe, yaani coal, eneo la Lamu, mradi utakaozalisha takriban megawati 900 za umeme.
We know for a fact special economic zone ikiwa set up hapa, 100,000 jobs or so shall be created.
Kadhalika, mradi wa LAPSSET unaojumuisha ujenzi wa bandari ya Lamu ukikuzwa unatarajiwa utaleta maendeleo kando na kubadilisha taswira ya umaskini na vijana kujihusisha na uhalifu.
It will deal with issues of deradicalization.
Waliyasema haya katika mkutano wao na kundi la vijana Pwani Employment Network linaloleta vijana waliohitimu katika nyanja mbalimbali na wanabuni mbinu za ajira. John Juma, KTN, Mombasa.
Baada ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika sherehe za Madaraka, Rais alitoa hoja tano muhimu ambazo Wakenya wamesalia kujiuliza masuala tofauti kuhusu ahadi zilizotolewa na serikali ya Jubilee. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anadadisi kwa kina suala zima. Je, ni yapi yameafikiwa?
Matumizi ya pesa za serikali yanatarajiwa kunufaisha Mkenya. Katika hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana, aligusia masala matano makuu. La kwanza ni mageuzi ya kilimo na kutoshelezwa kwa kilimo. Serikali imejitahidi kupunguza bei ya mbolea kwa wakulima. Lakini kwa upande mwingine, shida ya ukosefu wa chakula inaendelea kukithiri kwa kukosa mipangilio thabiti. Swala la utovu wa usalama pia rais aliwaonya wahalifu wa tahadhari, kwani hivi karibuni kamera za siri maarufu kama CCTV zitaanza kutumika katika kuimarisha usalama.
Provided at least 1,200 vehicles for police, which in time will also be equipped with the necessary technology.
Kule maeneo ya mkoa wa Kaskazini, wakazi wamesalia kulalama kwa kile wanachotaja kama kutelekezwa na serikali, masala ya ukabila ikionekana kuwa upeo wa mtafaruku wenyewe.
Tuko nyuma kabisa na tumewekwa nyuma kabisa, na vile tumewekwa nyuma, na hata hiyo maendeleo yetu inakuwa nyuma, kwa sababu vijana wetu kama hapewi ID na hakuna kazi watafanya.
Swala la huduma za matibabu kwa kina mama wajifungua bila malipo
In the first 100 days of my administration, we will ensure that maternity fees are abolished.
limekuwa ndio swala kuu katika manifesto ya Jubilee, na rais alikaidi kuwa shilingi bilioni 4 zimetengwa zaidi. Lakini ikiwa ni mwaka wa pili, bado maeneo tofauti wakazi wamesalia kutumia mbinu mbadala na wauguzi wakikosekana katika maeneo tofauti humu nchini.
Sasa ile nataka damu, hakuna kitu anasimamishwa. Damu anataka unakufa.
Elimu ya msingi bila malipo aliyorithi kutoka kwa aliyekuwa Rais Mwai Kibaki ameahidi kuwa itaongezeka hadi 20% na 30% kwa elimu ya sekondari, lakini hakutaja swala la vipakatalishi ambao limekuwa baadhi ahadi kuu ya serikali ya Jubilee. Licha ya mafanikio katika serikali ya Jubilee, bado Wakenya wanataka uwajibikaji utakaoleta ufanisi katika taifa la Kenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Jamaa mmoja anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya wilaya ya Busia baada ya kupigwa na wenyeji kwa kulia chungu kisichokuwa chake. Geoffrey Kisero mwenye umri wa miaka 42 alipatikana akijiburudisha na mke wa wenyewe katika nyumba ya wenyewe. Mary Kilobi ana maelezo zaidi.
Ni tukio lililoshuhudiwa katika kijiji cha Segero B, eneo la Nambale, kaunti ya Busia. Geoffrey Kisero mwenye umri wa miaka 42, baba wa watoto wawili, akiuguza majeraha. Kisa na maana, yadaiwa alipatikana akifanya mapenzi na mke wa wenyewe.
Hata tukapata ndani amelala na nguo yote ametupa hapo nje, hata mlango inafanana.
Yadaiwa mume wa Pamela Outa hufanya kazi katika kaunti ya Nyeri na mara nyingi huwa hayupo, fursa ambayo yadaiwa Pamela huitumia kutokuwa mwaminifu katika ndoa.
Sasa hapo tukashika huyo mtu, tukaishika. Sasa kulingana ile ufuja yake alikuwa na bidii na Alikuwa ni Masai, anatembea na kisu. Kushika hii hivi na hiyo mashike katika. Kisu wakati alikuwa anapita kupita kwa mtu mkono hivi na kisu ikapitia kwake.
Kitendo hiki kimeonekana kuwakera sana wanakijiji.
Tumeaibishwa na sisi wamama. Tafadhali, kama umefanikiwa mwanaume mzuri ambaye ako na fedha na wewe unatamani wanaume wa watu, hiyo ni kuharibu nyumba yako, umebomoa nyumba yako na mikono zako mwenyewe.
Mshukiwa anapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Busia.
Kinara wa CORD Raila Odinga amesisitiza hatua ya serikali kuweka mikakati kabambe katika kukabiliana na usalama. Raila ameonekana kuwalaumu waziri wa usalama Joseph Ole Lenku pamoja na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kwa kuzorota kwa usalama humu nchini wakati alipomtembelea aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, mhubiri Maina Njenga. Lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, Maina Njenga alichukua fursa hiyo ya kupasua mbarika kwa kile anachohisi ndiyo sababu ya kuvamiwa na kumiminiwa risasi.
Ni hivi majuzi tu ambapo aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga alivamiwa na watu wasiojulikana na kupelekea watu watano kufariki, huku Maina Njenga akijeruhiwa vibaya huko Nyahururu. Taswira ambayo ilizua sintofahamu, yani nani aliyetaka kutoa uhai wa Maina Njenga.
Mambo yote yanafanywa na serikali ambayo iko sasa, kwa sababu hakuna kitu kinaweza tendeka safari moja, safari mbili, safari tatu bila wakuu kujua.
Sasa Maina Njenga anataka kukamatwa kwa waliohusika katika shambulizi hilo.
Lakini sijaona mtu yoyote ambao anashughulika, ila tu ni kuitwa Kajiado kuanza kuhojiwa uhusiano yangu na Mheshimiwa Raila Odinga, uhusiano wangu na kina Kalonzo na kina na hii watu ya suti, inasemekana ati ni wale ambao waliharibu kura za ODM.
Maina Njenga anadai kuwa wapo watu ambao kwa wakati mmoja waliweza kupiga picha za nyumba yake pamoja na gari lake, jambo ambalo sasa linamfanya kuhisi ndio mwanzo wa uvamizi huo.
9, 9, 10.
Njenga aliyesema haya wakati kinara wa CORD Raila Odinga na viongozi wa upinzani walipomtembelea angalau kumpa pole kwa waliomfika. Ni hapa ambapo serikali pia ilijipata kuendelea kulaumiwa kwa kuzorota kwa usalama.
The carelessness with which this issue is being handled is of concern to us as Kenyans and as leaders and as friends of the ordinary mwananchi.
Let us assure every Kenyan that he or she is equal before the law and is safe. And that assurance should come from none other than the president himself.
Wameitaka serikali ya Jubilee kuwajibika katika usalama wa Wakenya ambao wanaonekana kuiyumbisha uchumi wa taifa hili kwa muda sasa, huku kila pembe za taifa hili likigubikwa na tatizo la utovu wa usalama. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Karibu tena. Watu watatu wamefariki na wengine wawili wakiwa katika hali mbaya baada ya gari la kibinafsi kupoteza mwelekeo na kuwagonga kwenye barabara ya Kiambu kuelekea Ruiru. Wakazi wa eneo hilo wakiwemo chifu wa eneo la Kirigiti John Ikinya wamesema kuwa visa vya ajali katika eneo hilo vimeongezeka. Aidha, juhudi zao za kutaka mamlaka husika kuingilia kati na kuwapa suluhu zimeambulia patupu. Wenyeji sasa wanataka matuta yawekwe ili kupunguza ajali kwenye barabara hiyo. Mwigizaji wa kutajika humu nchini Joseph Olita amefariki baada ya kuugua shinikizo la damu kwa muda mrefu. Olita aliyesifika kwa kumwigiza rais wa Uganda Idi Amin Dada katika filamu ya Rise and Fall of Idi Amin alifariki leo asubuhi katika kijiji cha Pap Oriang huko Siaya. Siku Wycliffe na kumbukumbu ya Olita.
Alisifika sana kwa miaka ya nyuma kwa filamu yake ya kusisimua ya Rise and Fall of Idi Amin Dada. Alipokuwa akimwiga aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amin, sio tu kwa matendo ya kikatili bali hata kwa umbo na sura. Joseph Olita ameaga dunia. Katika kila filamu aliyoigiza alipenda sana kutoa mchoro wa utawala wa kiimla ambapo angemwonyesha mhusika mkuu Rais Idi Amin Dada wa Uganda akiwadhulumu wote wale waliokuwa wakimpinga hata kuwaua kadhaa. Joseph Olita amehusika katika filamu kadhaa zikiwemo Mississippi Masala, Sheena Queen of Jungle, African Hunter na filamu ya hivi punde ya Cross the Gun. Mwaka wa 1980 Olita alituzwa msanii bora katika tuzo la Las Vegas Film Festival. Wakati mmoja katika mjadala na gazeti The Standard, Olita alikuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wasanii wa kuigiza, mbali na kutoa changamoto kwa wasanii kuamka na kutumia vipawa vyao kuleta mabadiliko katika ukanda wa Africa. Olita amewacha watoto kadhaa na wajukuu wengi, kwani alikuwa na wake watatu. Buriani Joseph Olita, Wycliffe Siko, KTN Leo.
Karibu katika safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars itachuana na Lesotho katika mkondo wa pili wa mchuano ya kufuzu kwa kombe la barani baada ya timu hiyo kubandua Liberia. Harambee Stars iliwasili jana usiku kutoka kisiwa cha Comoros ambako ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji wao na kufuzu kwa ushindi wa jumla ya mabao 2-1.
Timu ya kitaifa ya soka Harambee Stars ilirejea nchini jana jioni kutoka Moroni, Comoros, baada ya ushindi kwenye mechi ya kufuzu kwa dimba la taifa bingwa bara Africa. Hata hivyo, kocha wa timu hiyo Adel Amrouche pindi tu alipoona wanahabari katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alijawa na ghadhabu.
Always negative, always negative. I don't know, sometimes we win, like we lose. We draw, like we lose. I don't know. You can record, this is not true. We are all negative.
Kocha huyo anashutumu wanahabari wa humu nchini kwa kuingilia kazi yake.
Ask Dennis. No, not about this is your question. About the team.
Wachezaji wote wa timu hiyo walirejea nchini wakiwemo wale wanaocheza soka ya kulipwa ughaibuni, akiwemo Ayub Timbe aliyofunga bao hilo nchini Comoros.
Hiyo free kick as soon nilichukua ball, ilikuwa mimi nipige ama Mgabe, na Mgabe akaniuliza what are you gonna do, na nikamwambia tu for sure Mgabe inaifunga.
Timu ya taifa Harambee Stars sasa itachuana na timu ya Lesotho kwenye mkondo wa pili wa mechi za kufuzu kwa dimba la taifa bingwa bara Africa mwaka ujao nchini Morocco baada ya Lesotho kuilaza Liberia kwa mabao 2-0.
Lesotho tulikutana nao COSAFA na tulikuwa chini 2-0, tukajaribu tukakuja ikaisha 2-2.
Hiyo weather yao as in, ni humid sana, so ilikuwa ngumu for wachezaji, unaweza sema the whole first half tulisweat sana.
Mechi kati ya Harambee Stars na Lesotho imepangiwa Julai tarehe 16 ambapo ushindi dhidi ya Lesotho itaipa timu ya taifa Harambee Stars matumaini ya kufuzu kwa dimba hilo. Victor Ogale, KTN Michezo.
Timu ya karate ya Kenya haikufanya vyema kama ilivyotarajiwa nchini Botswana kutokana na ukosefu wa eneo bora la kufanyia mazoezi. Na huenda ni kwa mantiki hii ndiposa eneo la kibiashara la Thika Road Mall likaamua kutoa usaidizi wa eneo la mazoezi kwa timu hii ya Kenya. Wachezaji wa karate 30 hivi walifanya mazoezi yao hapa kabla ya mashindano ya kitaifa baadaye. Washiriki wanatarajiwa kutoka kote nchini kama vile Bungoma, Mombasa na wenyeji Nairobi. Shirikisho la mchezo huo nchini limeomba wafadhili wengi kujitokeza kusaidia timu hizi za Kenya zinazojiandaa kwa mashindano ya kimataifa baadaye mwakani. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukrani sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo. Hadi hapo kesho basi, naitwa Mashirima Kapombe na mwenzangu wa ishara ni William Sila. Usiku mwema, tukutane panapo majaliwa.